Kwa majina mimi naitwa Bwana Elias Steven Lukumai. Ni mzaliwa wa Arumeru Magharibi, na hapa tulipo leo tuko nyumbani. Tulichokifanya siku hii ya leo kwa kweli ilikuwa tumesema kwamba sasa shughuli zote, makundi yote yaliyokuwepo, makundi yote yamefika mwisho. Kwa sasa tunaye mgombea mmoja, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla ya hapo sisi kama mimi na watu wangu tuliona kwamba ni muhimu tukutane, kwa sababu jambo hili kwetu sisi tulianza na Mungu, kwa hiyo tukasema tunaendelea na Mungu. Kwa hiyo tukaomba watu wote ambao tumeshirikiana nao kwa takriban miaka miwili mitatu katika kufanya kazi zote ambazo tumeweza kuzifanya katika jimbo letu hili, watu ambao wametupa ushirikiano kwenye kata zetu zote 27, watu ambao tumefanya nao kazi kwa ukaribu, wametushika mkono, wametusikiliza, na kila wakati tulipokuwa na jambo wamekuwa wakitupa ushirikiano wa karibu sana kwenye kata zao. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tukawashukuru na ni vizuri tukamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili lote, na tunaamini mchakato ni jambo refu, lakini pia kwenye mchakato kuna mambo mengi. Kuna watu ambao walianza mchakato lakini leo hawapo. Nyinyi mnajua mfano rahisi au mfano mzuri wa Job Ndugai, Mheshimiwa Spika mstaafu, umeona alikuwa kwenye mchakato na jina likarudi, lakini leo hatunaye. Kwa hiyo tukasema sisi tunahitaji kumshukuru Mungu. Mambo mengi yanatokea katika michakato hii, especially kwenye mambo ya kisiasa. Kwa hiyo letu lilikuwa la kumshukuru Mungu zaidi, lakini tukasema hatuwezi kumshukuru Mungu peke yetu, lazima tuwaite watu wote ambao tumefanya nao kazi, tumeshirikiana nao, watu ambao kwa namna moja au nyingine wamehangaika na sisi katika kata zote 27. Kwa hiyo tukasema lazima tukutane, tumwambie Mungu asante, lakini pia tuzungumze katika minajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais kura, lakini pia mbunge mteule pia kumwombea kura. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa dhamira yetu ya siku ya leo. Ni kweli tulikuwa na ligi ya Tom Cup na ile ligi iliendeshwa vizuri, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ligi ile, kwa sababu watoto wanne wa kutoka jimbo la Arumeru Magharibi leo wanacheza Premier League kutokana na ligi ile. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia leo tuliposema tunakuja kutoa shukrani na kumshukuru Mungu, tumeona almost idadi kubwa au idadi ile ile ya watu, na hilo ni jambo lingine la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwetu sisi ndio maana tumesema lazima tumshukuru Mungu. Upendo huu, mapenzi haya, mahaba haya yanaonyeshwa na wana Arumeru, kwa kweli mimi sina kitu cha kuwalipa zaidi ya kuambia asanteni sana na kuambia kwamba tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Ninachowaomba tu kwa sasa ni wakati wa uchaguzi, kwa hiyo lazima tukae kwenye mkao wa uchaguzi, si ndio? Ili tuweze kuhakikisha tunampa Mheshimiwa Dr. Rais Samia Hassan Suluhu mama yetu kura za kutosha, lakini pia mbunge wetu wa jimbo la Arumeru Magharibi, lakini pia madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Arumeru Magharibi tunaweza kuwapa kura za kutosha.
Utumishi ambao Mungu ameweka ndani mwako haujafungwa kwenye eneo moja. Kwa tunaamini kwamba Mungu ana mizungu mingi, ana njia nyingi, ataendelea kutumia tu, mradi usizimie roho. Kwa sisi tuwaombee watoto wetu hawa, ili Mungu kila mmoja ampe nafasi yake nzuri ya kuwatumikia watu wa Mungu, ili tuweze kupona magonjwa mengi tulionayo, tuweze kuendelea na tuendelee kuwa na amani.
Upendo mkubwa sana kama alivyotupenda mpaka akapewa kura, basi mzidishie katika upendo na amani, na hata akipata bado akumbuke kwamba wana wa Arumeru ndio waliompeleka pale mjengoni. Mpe afya njema ndugu yetu Elias, mbarikie ndugu yetu Elias, mpe neema ndugu yetu Elias, mzidishie ndugu yetu Elias, muondoshee kila balaa, muondoshee kila fitna, muondoshee kila shari, muondoshee kila balwa, muondoshee kila ghaughai, muondoshee kila lisilofaa, mpe linalofaa, na mzidishie kupendwa na watu zaidi ya hapa anapopendwa, na umpe maono makubwa, na umpe daraja kubwa, na ufanye katika watu wenye kuonekana azidi kuonekana.